Unapokuwa na walimu ambao tayari umeshawaajiri, tayari wanaweka ile mahusiano ya karibu sana na wanafunzi, wanakuwa kama ndio walezi wao wa karibu. Sasa inapotokea mwalimu labda amepata kazi mahali pengine, kuna walimu wengine wanaweza kukupa notice, kwa hiyo kukawa na ile smooth handover na nini, anakuambia mimi nimepata, na kuja kwenye uongozi anasema mimi nimepata kazi mahali pengine na nini. Kwa hiyo tuna celebrate pamoja kwa sababu wote tunapenda watu wao wanaendelea. Kwa hiyo mnakuwa na smooth ile handover. Lakini kuna mwalimu mwingine sijui kama ni tabia au ni vipi, unakuta tu ametoweka. Siku ya kwanza inapita, mnampigia, anaweza akasema oh, naumwa. Siku ya pili akasema naumwa. Siku ya tatu anazima simu. Hiyo mi naona ni changamoto kubwa sana ambao kimsingi inanikera, kwa sababu hakuna mtu anayemzuia mtu kutoka mahali fulani na kwenda mahali pengine, lakini lazima kuwe na ile hali ya kujua kwamba hapa mimi ni mlezi na ninavyoondoka lazima Waswahili wanasema usinyee kambi, yani kuna kesho na kesho kutwa. Unaondoka kwa usalama, unaaga, unaagwa, unaenda mahali pengine vizuri. Kwa sababu mimi pia nilishawahi kuwa mfanyakazi na kama nilivyotangulia kusema nimeshafanya mabenki kadhaa. Kuna kitu kinaitwa notice. Unatoa notice, wenzako wanakuaga, management inakuaga, unahamia sehemu nyingine. Kesho na kesho kutwa hata unapokuwa unatamani kurudi mahali pale, basi unarudi bila tatizo lolote. Kwa hiyo changamoto, nafikiri walimu wanaonisikiliza wajue kabisa kwamba sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri, unakuwa kama unawadanganya watoto pale. Usiangalie management, angalia wale watoto unaowafundisha. Unakuwa kama unawadanganya, unawapotezea muda, manake kuna ile kusubiri kwamba okay, leo unaumwa utapona, alafu baada ya hapo unakuwa unatoweka tu, huwa haipendezi. Kwa hiyo nitoe kama wito tu kwamba walimu mjitafakari, mnapokuwa mnapata mahali palipo bora zaidi ya ulipo, basi pale ulipokuwa ujue ndio kisababishi cha wewe kupata hapo mahali bora zaidi. Tusisahau hilo.